Sasa nimnyanyue mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Kina Mama Taifa. Ni mama yetu mlezi, tunampenda sana, ana msimamo, anashirikiana na sisi kwa hali na mali na kutuunganisha na taasisi nyingine kuwa na mahusiano mazuri na upendo na mshikamano. Karibu mwenyekiti.
Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbona mnaitika kinyonge wakati tumepata mwanamke mwenzetu? Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapo poa. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana Arusha, karibu sana kwenye Twarikatul Qadiria. Najua ni wewe labda ni mwanatwarika pia. Karibu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa ulipo unaongea na wanawake wa mkoa wa Arusha na mikoa mingine, na sio mkoa mmoja walioko hapa. Walikuja, walikuwa na shughuli ya marehemu shekhe wao na marehemu mlezi wao ambaye ni baba yao, babu yao, hususan wengi wao ni baba yao. Mheshimiwa, wanawake hawa wana hamu sana na wewe. Wapo walipo wana usingizi mnene kwa vile tangu juzi wako hapa wanakesha na kuamka, lakini saa hizi wakasema hatuendi kulala, lazima tumngojee Sophia, tumuone Bi Sophia na tusalimiane na Bi Sophia na atuambie alokuja nayo na sisi tumwambie tulionayo ndani ya mkoa huu. Si kweli kina mama? Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa wanawake hawa kura zote unazoziona ni za Samia. Kwa sababu niseme tu ni twarika, tuko kwenye Twarikatul Qadiria, ni viongozi wa dini, lakini tuko kwenye Chama cha Mapinduzi wengi mno mno mno. Kuwa na amani, relax kwenye nafsi yako, na tunatuma salamu zetu kwa Mama Samia kwamba Mama Samia mitano, Mama Samia mitano tena, Mama Samia mitano tena. So kwamba wanasema tunafanya labda kampeni ya nini, hapana, ndio kweli, si ndio kweli? Ndio rais wetu. Kwanza tujivunie kupata rais mwanamke, na sisi ni wanawake, kumbe tunaweza kama Sophia Mjema. Mnaona eh? Mheshimiwa mgeni rasmi, umekuja kututembelea, tunakukaribisha kwa mikono miwili. Tulionao upande wetu wa kulia ni viongozi wetu wakuu, baadaye utawasikia wataongea, na vizuri zaidi akipewa katibu mkuu atatambulisha uongozi wake wa taasisi ili ujue uko nani na nani na kina nani na wanawake wenzako. Mheshimiwa, karibu sana sana sana. Mmempokea? Mmempokea? Ni kweli? Kwanza tunafurahi. Mheshimiwa, tunaomba utubebe. Sisi ndo wanawake. Kuna wanawake wa hali ya chini hapa, kuna wanawake ambao wako masokoni, wako sehemu zote nyanza za kutafuta hela, lakini wana vikwazo vyao vingi, na wanawake wa Kiislamu wanashindwa kupata hata ule ujasiriamali wa kuongezwa au wa kuungwa mkono kwa ajili ya nini? Ya biashara zao. Si ni kweli? Tunaomba ulibebe hilo Mheshimiwa, karibu sana, tunakukaribisha sana sana sana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asante sana mwenyekiti.